Ujumbe unaitwa kutenda mema. Nikisema kutenda mema ni neno lililozoeleka kwenye jamii, kwenye mazingira yetu tunayoishi ni jambo la kawaida, lakini katika Mungu ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutenda mema, kufanya mema, kuishi katika kutenda mema. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuokoka ni kutenda mema, kujitahidi, kujifunza kufanya vizuri. Sisi tunaanza kuamua, tunapokuwa kwa Yesu tunaanza kujifunza kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwani ukifanya mabaya yatakusaidia nini? Kwani umeenda kwa duniani wanaofanya mabaya yanawasaidia nini? Ukifanya mabaya wala hayana msaada. Wagalatia 6, kama nitafika sehemu fulani, lakini Mungu anisaidie. Wagalatia 6 nasema saba saba. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu, manake nini? Chochote unachokifanya, chochote ninachokifanya ndicho ninachokivuna, ndicho nitakachokipata. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tufanyacho kwenye maisha yetu, chochote ninamotembea ndicho hicho ninachokuja nitarajie kupata hicho hicho. Bwana, yaani kama mimi ninaamka asubuhi na kwenda kwa kijiweni kupiga bao, alafu mwisho wa mwezi nitarajie kupata kitu chochote, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama asubuhi ninaamka kila siku naenda kufanya kitu fulani, hata kama ni cha kipuuzi, nakifanya tu, lazima kitazaa matunda. Haleluya. Lazima kinaleta matokeo. Ovyo tunapata mambo yasiyo mazuri, hatujitahidi kufanya vile vitu ambavyo ni vyema, tusitarajie kupata mazuri. Kama sina bidii ya kumfanyia mtu mwingine chema, sitarajie mimi kufanyiwa chema. Amen. Sasa kuna watu wengine wana tabia si wametoa wapi, wanapenda wafanyiwe wao, lakini wao hawataki kufanya. Sasa ngoja niende kwa haraka haraka tukakaa. Anasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula, tena akiwa ana kiu mpe maji ya kunywa. Anasema nani? Adui yako akiwa na njaa mpe nini? Kwenye Agano Kale nasema kwamba imeandikwa panga kwa panga. Lakini anasema adui yako akiwa na njaa mpe nini? Huo ndio wokovu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wokovu, nataka hivyo. Ndio hayo yanaitwa mema. Katika matendo mema. Wale walio na juhudi katika, sio tu kuma umeokoka. Unajua watu kuna maelfu mengi sana wanasema tumeokoka sisi, lakini mitaani huko kwenye dini zao maisha yao wanayoishi mpaka unasema, lakini nasema wale aliowasafisha, aliowakomboa, walio na juhudi katika kufanya nini? Kufanya mema. Kuja ibadani ni juhudi, ni jambo jema. Kuwaombea wenzako ni jambo jema, ni juhudi. Ndio wewe unaitwa kanisa, unaitwa mtu wake Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaona juhudi, jiulize maswali. Galatia 6:9 hadi 10.
Galatia 9:10 anasema, tena msichoke katika kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia roho. Kwa hiyo kadiri mpatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, hasa jamii ya waaminio. Sawa? Au maandiko mmeyasoma vizuri? Hebu turudie. Anasema tena tusichoke katika kutenda mema. Sawa kabisa, hatutachoka. Maana tutavuna kwa wakati wake. Aha, kumbe kuna kuvuna kwa wakati. Upo muda tutavuna hayo mema. Tusipozimia roho, tusipozimia roho. Unaweza ukazimia. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema. Watu wote tutende mema, lakini hasa jamii ya nini? Ya waaminio. Yaani jamii ya watu wanaoamini wawe wa kwanza, hasa wa kanisani kwako. Maana wasio kanisa kwako wengine hawajui kama wameokoka au la. Lakini wale walioko kanisani unawajua. Wafanyie nini? Mema. Usiwasodoe. Bwana Yesu asifiwe. Wabariki. Jamii ya waaminio. Tujitahidi kufanya vitu vizuri. Ni kujitahidi. Wathesalonike wa pili na maandiko mengi mengi hapa. Wathesalonike wa pili 3:13. 3:13. Anasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Lakini ninyi nini? Lakini wewe sema, lakini mimi ndugu nisikate kutenda mema. Sikate tamaa katika kufanya nini? Katika kutenda mema. Wapo wakatishaji tamaa. Hata mume wako anaweza kukukatisha tamaa, mke wako anaweza kukukatisha tamaa. Usitende vizuri. Kashangaa umemtwanga ngumi ya uso kaja. Huwezi kutenda mema. Unajitahidi kutenda mema hata kama wanakuvunja moyo. Hata kama kuna gharama fulani za kuweza kufika ukatenda mema, tunajitahidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakuita mtu mwema mtaani. Watataka kujifunza siri yako ni nini kufanya haya mema.